Message ni nyingi kwamba zoezi hili mnalolifanya la kuruhusu watu kwanza wa mstari wa mbele, magonjwa nyemelezi, watu wa umri wa miaka 50, halafu mmeweka vituo, watu wengine wengi ni wafanyakazi, tuna shughuli zetu. Kwa hiyo kila tukirudi tunakosa nafasi ya kuchanja. Mimi kama kiongozi nimeshawishika kwamba kuna haja ya kulifanya zoezi hili likawa la wazi kabisa, likawa rahisi kabisa kwa kila mtu, na litengewe siku maalum ambayo sio siku ya kazi. Kwa ajili hiyo, pamoja kwamba tuna vituo vingi vya kutolea huduma hii, nashawishika na naelekeza kwamba kuwepo na zoezi la wazi kwa watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam siku ya Jumapili tarehe 22 kwenye uwanja wa Uhuru kuanzia saa 2 mpaka saa 10. Na kama foleni itakuwepo bado mpaka saa 10 na watu wanahitaji chanjo, basi ni mpaka watu watakapoisha. Kwa hiyo Jumapili wote, uwe mkazi wa Dar es Salaam, uwe umekuja kwenye shughuli zako na umetoka mikoani au mikoa ya jirani, sasa hii haitajali umri kwamba ni umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Sisi tunawakaribisha watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Tutakuwa na wahudumu zaidi ya 100 kuwahudumia hawa watu kupata chanjo, na vyeti vitatolewa pale pale, vyeti ambavyo ukienda hata umesafiri nje ya nchi vinavyokubalika kimataifa. Kwa hiyo zoezi hili tutalianza Jumapili kwa watu wote. Baada ya hapo, nawaelekeza wakuu wa wilaya na wenyewe kutengeneza utaratibu wa eneo kwa siku maalum. Kama ni weekend, mseme ni wapi katika wilaya zenu. Sababu mwingine anaweza akatoka akashindwa kutoka Ubungo kuja mpaka Uhuru, lakini na wao tuwarahisishie ili tusikilize kilio cha wananchi, na huo naamini ndio uongozi. Najua utaratibu wa Wizara ya Afya ulikuwa umetolewa kuweko katika vituo. Mimi kuna shehe yuko hapa Temeke kaniletea message nilikufuatia jana. Ananiambia mimi na waumini wenzangu tuko 300, unaweza ukaja ukatuchanja kwenye taasisi yetu? Nilikuletea. Sasa kama yuko hapo Temeke, wewe ulinijibu ukasema kwamba utatengeneza kituo cha karibu wakapata chanjo. Sasa ni hapa Temeke. Kwa hiyo maana yake siku ya Jumapili watu kama wale 300 wanakuja hapa wanapata huduma hiyo.